Kwa pesa yetu taslimu na tumeoana.
Taslim. Tulilipana tukaliziana.
Tumeoana. Sasa una uchungwa nini?
Mhm.
Hasa mimi ndo nasikia uchungu jamani.
Eh.
Mnajimwamba fai nyie. Jamani.
Lazima babu kuolewa muhimu. Unajua hata mtu ukiwa na ndoa unajishemedua.
Tusioolewa tuna komenti wapi? Naona uko na shoga yako nyuma Chosi Mangala mwenzio.
Huyu my best mweusi mwenzangu,
Hii kali hiyo, Rose Blue.
no kujichubua, no kujiambizee.
Jamani.
Unajua maana kujiambizee?
Sijui.
Kamuulize Mzairi atakwambia maana kujiambizee nini, kujikoboa yani.
Jamani.
Ukisikia kumekucha na makucha yake, basi inabidi uamke bwana. Sasa mambo yanazidi kupamba moto, kama ambavyo umeitazama hiyo video ya mama yake na Diamond Platnumz akiwa na mume wake wanajimwamba fai. Hapa unamsikiliza Esma Platnumz anawauliza kwa hiyo ndo mnaturusha roho ambao hatujaolewa au nini? Lakini kiukweli ni video ambayo imekuwa pia trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikimuonyesha mama yake na Diamond Platnumz akijishebedua na mume wake Mr. Shamte kwa raha zao, kwa shida za sisi ambao tunanengeneka na mahusiano yao. Sasa kitu ambacho kimeonekana hapo, Mama Dangote anasikia anampiga dongo Hamisa pamoja na Tanasha. Kuna kitu fulani ambacho tumepenyezewa, kuna mtu wa karibu akasema nyie mnaona tu hapo hapo dukani wanapostiana hivyo, lakini moja kwa moja kuna watu watatu ambao wamewalenga. Mtu wa kwanza ni yule mke mwenzie, kama unamkumbuka yule aliyezaa na Uncle Shamte, yule mwanamke sijui anaitwa nani yule Mama Shasha Boy. Lakini mtu mwingine ni Hamisa pamoja na Tanasha, anawapa madongo kwamba hawajaolewa, watajiju wao wanandoa, sijui wameoana wameridhiana. Watu wakasema kwamba sasa haya madongo huyu mama hivi mbona waga hakui, mbona hivi? Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi kweli katika mitandao. Mimi nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu kuhusiana na hiyo video clip, namna ambavyo umeiona na hichi ambacho kinaendelea kuzungumzika katika mitandao. Wanasema kwamba mama mkwe ameendelea kuwapiga dongo akamwana, na kuna mtu mmoja akatuambia akasema ni furaha mama Dangote amuone hivyo Nasibu hana mwanamke ambaye anaishi naye nyumbani. Kama ambavyo ilikuwa Tanasha anamganda kila sehemu, mama alikuwa anachukia. Yani atamani tu kuona wakamwana wanafaidika. Kwa anatamani kuona kama mnavyoona hapo, yeye yuko na Uncle Shamte wanakula raha wenyewe, wanabebana kama ile video iliyopita, wanabusiana mbele za watoto. Yani ndio maisha ambayo mama unaambiwa anayataka. Mimi nikasema mbona haya mambo ni mazito. Sasa walikuwa wameenda dukani kwa Esma, walipokuwa wameenda dukani kwa Esma ndio wakarekodi hiyo video. Unaona wanasema na mume wake kwamba kwa raha zao wameoana, wameridhiana, wao unapata shida gani na wana pesa? Hicho ndio kitu ambacho wanasema kwamba hawana pesa wafanyeje, kwamba na wana pesa, wameoana, wameridhiana. Lakini mbali na hapo, Mama Dangote Esma akamwambia kwamba tujaolewa tunafanyaje? Akasema wewe, kuolewa muhimu, kwanza kuolewa raha, ukiwa umeolewa unakuwa una stara, sijui kuolewa ni nini. Kasema haya ambao hawajaolewa itakuwaje? Kama ambavyo unafahamu kwa Tanasha yaliyotokea alitokea, tunakumbuka Tanasha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa mwanzoni alionekana kukubalika sana katika ile familia, lakini kadri siku ambavyo zilienda wakuja kutofautiana na mama mkwe wake Mama Dangote, lakini pia wakatofautiana na Diamond Platnumz. Na kwa mujibu wa Tanasha anaeleza, anasema mama mkwe pia amekuwa ni chanzo cha mahusiano yao kuweza kuvunjika, kwa sababu mama mkwe hakuwa anafurahia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaingilia sana mahusiano yao kila siku. Yani yeye ikitokea hili ameshaingilia mahusiano. Tanasha na Diamond tujue ukifanya hivi anamwambia asifanye hivyo, mimi nataka afanye hivi. Yani akajikuta kama vile mama mkwe sasa ndo amekuwa mwanaume ambaye amemweka Tanasha pale, kitendo ambacho kilichangia pia mahusiano ya Tanasha na Diamond kuweza kuvunjika kwa haraka, kwa mujibu wa Tanasha ambavyo aliweza kutueleza. Kwa hiyo inavyoonekana Mama Dangote anafurahia, kwa mujibu wa watu wanasema yani hapo ndo amani, kwamba Tanasha amerudi kwao Kenya, maisha mengine yanaendelea. Lakini tukienda kwa upande wa Hamisa, mwanzoni sana walikuwa ni marafiki, walikuwa mashoga kabisa, mpaka wanashona sare. Hamisa, Esma pamoja na Mama Dangote wanashona sare, wanampeleka Mama Dangote saluni, wanampaka makeup. And that time Diamond alikuwa yuko katika mahusiano na Zari, ndio mahusiano ambayo alikuwa anafahamika, lakini Hamisa akawa kama vile mchepuko na Mama Dangote akawa anajua. Lakini mwisho siku Hamisa alimtibua. Alivyomtibua ni baada ya Hamisa kujifungua, Diamond akamtoa mama yake na Esma waende wakamwangalia yule mtoto kama ni damu yao kweli, kama wanafanana, wakajua. Hamisa alichokifanya akamwitia waandishi wa habari Shilawadu wale. Mama Dangote alijisikia vibaya sana. Toka pale akawa amekosana na Hamisa mpaka leo haziungi. Wamekaga kurushiana madongo kama hivyo ambavyo unaona anarushia madongo, hujaolewa utajie juu, nisumbui, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa amekuwa ni mtu ambaye hazihivi hata kidogo. Lakini kama unakumbuka kuna kipindi fulani ambapo voice note za Hamisa zilivuja akiongea na mtaalam shekhe aweze kumsomea dua ili mahusiano yake na Nasibu yaweze kwenda sawa, Mama Dangote aweze kumkubali. Akawa anamwambia shekhe kwamba mimi Nasibu ananipenda ananikubali, lakini familia yake imekuwa mwiba, imekuwa kichwa, mama yake amekuwa ana mambo mengi sana anikubali, kwa hiyo afanye waweze kumkubali Nasibu, amjengee nyumba sijui familia impende mtoto wake, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Mama Nasibu alimcheka sana Hamisa na kuonekana kwamba hawezi kupata fursa ya kuingia katika ile familia. Kwa amekuwa ni mama mkwe ambaye anakuaga ana tabia zake. Yaani kuna wakamwana na wakubali, kuna wakamwana hawakubali. Miongoni mwa wakamwana ambaye anawakubali ni Zari pamoja na Wema. Ikitokea Diamond anataka kuoa mmoja wapo, mama yuko ridhaa, lakini si Tanasha wala Hamisa. Ni watu ambao amekuwa akiwachukia sana. Lakini dongo hilo pia likaonekana linaenda kwa yule mke mwenzie Mama Shasha Boy ambaye alizaa na Uncle Shamte, kwamba tumeoana, tumeridhiana, tunapendana, we kiherehere cha nini? Roho inakuuma ya nini? Kwanza tuna pesa, tuna nini? Ndoa ni stara, sijui ukiwa na ndoa unafanyaje? Imeonekana pia dongo limeenda huko kwa huyo mwanamke ambaye alizaa na mume wake. Kila mmoja amekuwa akijiuliza kwa upande wake. Kuna mtu mmoja alipost hiyo video na kuweza kukaribisha comment za baadhi ya watu. Hapa ndipo ambapo mimi nilibaki tu najichekea. Watu wakawa na comment. Mtu mmoja alisema kwamba da, tukisema tunaambiwa wivu ila is too much, na hisi kuna tatizo la kiufundi. Akaa anachekesha hivyo kwamba kuna tatizo la kiufundi katika akili ya Mama Diamond. Mtu mwingine akasema kwamba raha sana mwanaume unaoa unaenda kwa mwanamke nyumba ya mtoto wake, halafu mtoto anakupisha anaenda kupanga, unajiposti mtandaoni, tunacheka maana hujaoa ila umeolewa. Akimaanisha kwamba Uncle Shamte ni raha sana kwa upande wake, vile ambavyo ameoa, ameenda kukaa kwenye nyumba ya mtoto wa Mama Dangote ambaye ni Diamond. Diamond akaenda kumpisha, akaenda kupanga. Ni raha sana kwa sababu wanatambua kwamba Uncle Shamte hajaoa ila ameolewa. Mtu mwingine akacomment akasema, mimi hata sijui Mama Dangote ana umri gani, kwa sababu haya mambo wanayofanya walistahili kufanya watoto kina Esma, si yeye kabisa. Huyu mwingine akasema, hivi huyu mama ana miaka mingapi? Mbona anafanya mambo ya under 12 lakini ni mtu mzima kabisa. Mwingine akacomment akasema kwamba ukitaka kuona meno ya Mama Dangote, ngoja Mondi akiwa single, atajibebisha kujitekenya na kucheka mipicha picha, yaani ndio raha yake. Punde tu Diamond apatapo mwenzi, raha inaisha. Kutwa kwa Mondi, yaani mpaka mahusiano ya Mondi yaishe, si vijembe Instagram, si kuwafuata wakamwana kila kona. Da mama, hebu muache kijana wako naye enjoy maisha yake. Mwingine akasema kwamba hii ni kawaida kwa mwanamke anayesimamia show peke yake, yaani lazima atumie nguvu kubwa kuonyesha umma kuwa penzi liko imara, na mwanaume mwenye njaa hana aibu kabisa. Akiwa anajaribu kusema kwamba kwa upande wa Mama Diamond kwa sasa hivi lazima awe anapapatika kuonyesha kwamba Uncle Shamte anampenda nini, kwa sababu Mama Dangote ndiye anasimamia show peke yake, lakini anataka kuwaonyesha watu kwamba penzi lao liko imara, anapendwa nini, lakini sinaonekana kwamba yeye ndiye anamlea Uncle Shamte kwa sababu Mama Dangote ana, kwa sababu Uncle Shamte hana pesa na Mama Dangote ndo anasimamia kila kitu. Unaona hayo magari Uncle Shamte anatembelea ni Mama Dangote, yani mastarehe anayokula. Huyo mwingine akasema kwamba ukitaka uone ile furaha ya Mama Dangote, Diamond awe single, lakini Diamond akiwa yuko katika mahusiano, Mama Dangote ile raha inamuisha, kwa sababu anaanza kama kupapatika, mara aanze kufuatilia wanawake wakamwana zake, mara kila anapoenda Diamond na yeye aende, ili tu kumnyima raha aweze kuachana na wanawake wengine, kitendo ambacho watu waga wanakitafsiri kwa namna tofauti sana na kujiuliza kwamba kuna nini kati ya mama na mtoto mpaka mama anakuwa anashindwa kufurahia mahusiano ya kijana wake, anakuwa anafanya vitu kaa hizo. Lakini pia kuna mwingine alicomment akasema kwamba mwanaume mtu mzima unafurahia na kujinadi kwamba tumeoana, tumeridhiana kwa raha zetu, hali ya kuwa unalelewa hivi, utakuja kuhadisia nini wajukuu zako? Utakuja kuwa mwanaume wa namna gani katika maisha yako ya baadaye? Tutolee tu mfano, hatuombei Mwenyezi Mungu amemchukua Mama Dangote, utakosa pa kushika, alafu utarudi mitandaoni kujinadi hivyo ambavyo unajinadi, au itakuwaje? Kwa sababu Uncle Shamte amekuwa akionekana kwamba hana pesa na hana mali, kwa sababu kama ambavyo nafahamu mwanamke anapoolewa, mwanamke anaenda kuishi kwa mwanamume, lakini Uncle Shamte ameenda kuishi kwa nani? Kwa Mama Dangote. Na Mama Dangote anaishi kwa mwanae, ile nyumba ya Madale ambayo Diamond Platnumz alijenga, ile nyumba yake kubwa ambapo alikuwa akiishi zamani na mama yake. Na baada ya Uncle Shamte kufunga ndoa na mama yake, Diamond akaamua ahame, awapishe wazazi wake, yeye aweze kwenda kupanga Mbezi katika ile nyumba ambayo alituambia amepanga kule, na hivi karibuni nyumba yake itaisha. Na ni kitendo ambacho kilileta tofauti kwamba Diamond pale alikuwa anaishi na mama yake kwa raha zao tu, ndio hiyo sehemu ambapo kina Hamisa walikuwa wanaenda kujiachia, kina nani, kina Lin wakamwana. Ndio maana Mama Dangote akawa anaiva na kina Hamisa kwa sababu walikuwa wanaenda pale kwa mtoto wake, wakajikuta wanajuana. Lakini baada ya Uncle Shamte kuingia katika ile familia na ikabidi aishi pale, Diamond akaona kama aibu, hawezi kuendelea kuishi pale. Anamuona mama yake anaoga pale kwenye swimming pool, anaona maisha yale yanaendelea, mama yake anabebwa na mume wake, vitu kaa hizo, akaona bora aweze kumpisha mama yake na aamue kwenda kupanga. Lakini watu wanasema kwamba kitendo cha Uncle Shamte kwenda kulelewa pale ni mambo ya aibu, alafu mwanaume unakuwa unajinadi wakati umma mzima Unajua unalelewa. Kwa nini Uncle Shamte? Basi sawa, umelelewa kwa muda fulani, basi umepata, tafuta nyumba yako, mwambie mke wangu mimi twende tukakae kwangu, sio tunakuja kuishi kwa mtoto wako. Vitu ambavyo watu wamekuwa wakivijadili kwa namna tofauti na kusema Uncle Shamte akili yake imelala, anapaswa aamke, yani anapaswa aamke, aende akaishi kwenye nyumba yake, sio kila siku unaishi kwa mwanamke na unakuwa unajisifu katika mitandao, unamposti mke wangu, sijui tumeridhiana, tunapendana, alafu mwanamke anakulea, alafu kila siku unajinadi, unapapatika. Kwa nini usitafute vyako? Ni miongoni mwa comment ambazo zimekomentiwa katika post hiyo. Nikasema ngoja nije hapa tupige story mbili tatu, mimi pamoja na wewe, uniambie kwa upande wako unalichukuliaje. Wewe unachukuliaje hii situation ambayo anaishi Mama Dangote na Uncle Shamte analelewa hivyo watu ambavyo wanasema? Wewe unaona yuko sahihi au kuna tatizo la kiufundi kama comment ya mdau namna ambavyo imesema kwamba kuna tatizo la kiufundi? Na vipi kuhusiana na madongo haya ambayo anayarusha kwa wakamwana zake ambao hawajapata ndoa na yule mke mwenzie? Wewe unazungumziaje hilo? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Asante.
Kwa pesa yetu taslimu na tumeoana.
Taslim. Tulilipana tukaliziana.
Tumeoana. Sasa wewe unachungua nini?
Mhm.
Hasa mimi ndo nasikia uchungu jamani. Mnajimwamba fai nyie. Jamani.
Lazima babu, kuolewa muhimu. Unajua hata mtu ukiwa na ndoa unajishemedua.
Tusiolewa tuna komenti wapi? Naona uko na shoga yako nyuma Chosi Mangala mwenzio.
Huyu my best mweusi mwenzangu,
Hii kali hiyo, Rose Blue.
no kujichubua, no kujiambizee.
Jamani.
Unajua maana kujiambizee?
Sijui.
Kamuulize Mzairi atakwambia maana kujiambizee ni kujigoboa yani.
Jamani. Hilo dudo mlipata mbona zuri sana.
Ha! Hey! Umenanga jamani, unaambia chefu leo analipenda anasema.